Natuomba dakika chache pour que wakuye, parce que programme yetu gisi iko planifié ni kusema ni ya kwanza ni watu kuketi kwenye maviti sasa inapangiwa. Ya pili kanisa itaweza kuendesha messe kidogo juu ya mzee wetu. Pointi ya kufata itakuwa juu ya mkubwa wa jamaa ataongea juu tena ya maisha ya mzee, na baadaye utakuwa matemoignage wala kama kuko rafiki wala mzee mwingine mwenye iko na neno atapewa, anasema juu ya maisha ya mzee jinsi waliweza kuishi pamoja. Baadaye kutakuwa neno ya familia tena juu ya kuweza kushukuru marafiki wa ndugu watu wote wenyewe kuwa pamoja nasi hapa. Na ya mwisho itakuwa ni kuchangia sasa chakula kidogo, maji, vinywaji kwa aina yote ile. Vraiment tutaomba razi hadi gisi kanisa itafika, parce que kanisa ndio itatupatia feu vert. Asante sana.
Na misapiro babengaki ngai bourreau de cœur, nga nazwi etumbwe ntongo ezali.
Mungu ndio chef, ndio chef. Mungu ndio chef, Mungu ndio chef. Mungu ndio chef, ndio chef, ndio chef. Mungu ndio chef, ndio chef, ndio chef. Mungu ndio chef, ndio chef, ndio chef. Mungu ndio chef. Anabariki lakini wale walio wake.
Tunasema wenye kuwa mbali bakaribie sasa, paske seremoni yetu inataanza. Karibuni wa ndugu wenye kuwa kukamba kule barabara, karibu. Familia tunasema asante kwa wale wote ambao wamejitolea kuitika wito ya jamaa ya marehemu KASUKULU KILOZO Charles aliyetuacha depuis tariki 1 mwezi wa 4, na tulikuwa tukisubiria sasa, tulisema kanisa yake, kanisa Katoliki, na wakubwa wa kanisa washakuwa deja hapa. Tunapenda tuanze sasa seremoni yenyewe tuma tuko hapa kwa leo. Basi tutaenda kukumbusha tena programu. Programu yetu ilikuwa nasema kama tulipaswa anza na 10h, mais nawaza kila mtu alielewa parce que kulikuwa peut-être walikuwa na ma préoccupation zingine, mais il fallait tubasubirie pour que watu bafike. Na kwa sasa programu ya kufata itakuwa ni ya kanisa, parce que mzee alikuwa kanisa Katolike, Na tutaenda kukaribisha kiongozi wa kanisa ili waendeshe ibada kwa jinsi watapangilia. Asante, karibu kiongozi.
Wapendwa wa Mungu, amjambo. Mbele ya yote tutaomba msamaha kwa sababu tuna mzigo mkubwa. Tuko na wageni kutoka Kalunja mpaka Iyungu, na hivi tumeacha baba padri pale kudiakonia, na mipango tuliipata nyuma ya kilio. Hivi kalikuwa waimbaji au Wakristo wote wako hapo, na ndio maana kwa kufupisha tutakuwa na machache tu. Tunaweza kusimama kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapendo ya Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu mukae nanyi wote. Ndugu wapendwa, tunakusanyika hapa kwa ajili ya kukumbuka ndugu yetu KASUKULU KILOZO Charles ambaye Mungu amemuita. Na katika kumbukumbu hili itupatie na sisi fursa kwa yeye atukumbuke, awe mwombezi wetu nasi tuwe mwombezi wake, kwa sababu tunajua katika maisha ya dunia hii kila mmoja wetu atapita, na kila mmoja wetu ajiulize katika njia yangu itakuwa namna gani. KASUKULU KILOZO Charles alikuwa Mkristo na amekufa katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Mungu apate kumhurumia, kwa sababu mbele ya Mungu hakuna mkamilifu. Amen. Tunaweza kukaa chini, tutasikia kifupi tu ya neno la Mungu. Karibu mwongozi.
Jambo tena, jambo. Tutasoma andiko la Busara ya Sira sura 38 mstari 16 hadi 23. Kitabu cha Busara ya Sira sura 38 mstari wa 16 hadi 23. Tunasoma katika jina la Yesu. Sema, Bwana mtumishi wako asikie. Mwanangu, umlilie mfu kwa machozi mengi, zidisha kilio chako, onyesha uchungu, halafu zika maiti kama desturi, wala usikose kukumbuka kaburi lake. Lia kwa uchungu, paliza sauti kujulisha sikitiko, kaa matanga kama desturi siku moja au mbili mfululizo, kusudi ubwage uchungu kwa machozi. Halafu tuliza uchungu wako, kwani uchungu wa daima huleta hasara, moyo unaoelemewa ulegea nguvu. Huzuni wa daima huwa adhabu, maisha ya majonzi huwa laana kwa moyo. Usimrudishie mfu wa ukumbusho wa uchungu, umsahau kidogo, uwaze siku zako za mbele. Usimshughulikie tena, kwani angojee kitu kwako, humfai nao mwenyewe ajizuru. Waza ukomo wako utakuwa nao sawa na wake, jana yeye, leo wewe. Kwa kuwa mfu astarehe na ukumbusho wake uwe starehe. Pole juu yake, kwani roho yake imeaga dunia. Amen. Haleluya. Wanatueleza juu ya kilio. Hawakatazi mtu kulia wakati ndugu yako anakufa. Ni sherti ulie, lakini pako condition. Lia, lakini tuliza uchungu wako. Upaliza sauti sana wakati anakufa, lakini tuliza uchungu wako, sababu maandiko yanasema moyo unakuwa unaregea, Hata fikiria kilio cha mtu. Saa moja ndio tunaona watu wa moyo fulani anazimia. Alilia sana kusudi ubwage uchungu kwa machozi. Haleluya. Lakini kwetu sisi ni je? Watu wamoja wanafanyaka mtu akishakufa na alikuwa anampenda sana, anafunga pili. Hivi nguo yenyewe alikufa ni ilikuwa naivala, atafanya kama ni mwaka mzima, kama ni miezi 6, kama ni miaka 6, hata ivula mpaka siku atafungula ile pili. Bwana turumie sana. Maandiko iseme vile. Sawa wewe utafunga pili na ulibakia na jamaa. Nani mwenye atasaidia jamaa wakati wewe unabakia mwenyewe uko na liali? Baba wanakuwa bako vile. Na wanakuambia usimkumbuke mfu kwa machozi. Baba wanafanyaka naenda hata kushamba. Iko na jembe anaanza kumbuka na kabisa ndio jamaa. Cha lazima wanakueleza unapaswa umkumbuke kwa kuwa mfu ana starehe na ukumbusho wake uwe starehe. Haleluya. Ndio maana siku ya leo ni siku ya starehe. Siku ya ukumbusho kama siku ya leo ni siku ya starehe, siku ya furaha kwa kila mmoja wetu. Lakini baadhi yetu wamoja wanafanyaka kisha kufa mfu na anaacha. Lakini wanakueleza pia vile vile unapaswa kukumbuka kaburi la ule marehemu. Watu wamoja hivyo kwa na jamaa utatuonyesha baba yake alishakufa, hajui yake hata kaburi ya baba yake. Kama pako pori moto inakuja inaunguza. Hakwai anapalilia hata siku moja. Bwana turumi sana. Mapendo yako ilikuwa wakati angaliki tu mzima. Hapana. Kila wakati unapaswa unafika unapalilia ile kaburi yake. Kusudi iye ndio nyumba yake. Wakati unaiachilia, mpendo wa Mungu, haiko mzuri. Unapaswa uitengeneze kaburi ya marehemu. Amen. Ndio maana tukiangalia hata kama vile desturi ya iglesia yetu ile le premier août inakuwa iko siku ya ukumbusho ya wafu ulimwenguni mzima. Na ile siku ni siku ya fete ya kila mmoja kukumbuka kaburi ya jamaa yake. Haleluya. Lakini kwetu sisi tuishie sema ni ya Bamalikia hili. Haikuwa ya Bamaliki. Ni ya Bakristo yote. Batu yote ulimwengu mzima, kila mmoja ni siku ya ukumbusho kukumbuka wa nani? Kwa marehemu. Tengeneza kaburi ya ndugu yako. Haleluya. Tujikaze wapendwa wa Mungu. Usingebakilia siku zote juu ya sikitiko tu, juu ya sababu fulani nilipoteza, nilikuwa nampenda sana. Saa moja unaona hata picha yake unaanza lia, haiko mzuri, ni kumfungia tu njia. Lakini cha lazima ni kumwombea kwa Mungu. Sababu kwa wakati mtu anakufa anaendaka matoharani. Lakini sala yako ndio itafanya deliverance, kumtoa matoharani kuingiza katika paradiso. Haleluya. Katika maombi yako. Ndio maana tunakuwa tunatolea sala na misa kwa wale wafu. Kwa hiyo kila mmoja ni ukumbusho kwetu. Ni ukumbusho. Kila mmoja wetu ajitahidi kujua kukumbuka jamaa ambayo kumwacha. Kumbuka pia vile vile hata kaburi lake. Umkumbuke katika sala na katika misa. Bwana awe nanyi.
Zake. Karibu.
Bon, asante kwa kanisa. Nawaza kwa kukomboa muda na kwa jina ya jamaa tunaenda ku kipindi ya pili, ni kipindi ya neno.
Mzee alikuwa akiitwa kwa jina la KASUKULU KILOZO Charles, hiyo ndio jina yake. Alizaliwa hapa Malinde tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 1941. Alizaliwa na alikuwa anaitwa mtoto wa Ali Kilonzo na Baele Mulasi. Yaani marehemu alifanya hapa duniani miaka 81. Shabaha mzee kufa, yaani magonjwa yake. Mgonjwa mzee alianza udhaifu tangu mwaka jana, tanto tension nini na udhaifu alikuwa alishakuwa udhaifu sana mwili. Hiyo ndio ilisababisha mzee kufa.
Masomo ya mzee. Mzee alifanya école primaire yake pa Mission Katolika ya Baraka na secondaire akafanya kwa Institut Normal ya Saint Henri de Kasongo. Akamaliza université, akamaliza humanité yake ku Athénée ya Goma. Kazi ya mzee, marehemu alikuwa secrétaire wa assemblée Sud Kivu mwaka wa 1962 mpaka mwaka wa 1967 plutôt. Pia alikuwa chef de secteur wa hii secteur yetu ya Mtambala na Watalinga ku Nord Kivu. Kisha kazi zake za serikali, mzee alianza miradi yake ya maassociation, yani macoopérative. Mzee alikuwa na coopérative yake yenye kuitwa Kopabu hapa Malinde. Juu alikuwa mzee mwenye kupenda vitu vya maendeleo sana. Maisha ya Kikristo ya mzee. Mzee alizaliwa katika kanisa ya Katolika na akakomalia hiyo kanisa mpaka Kristo Mungu alimkamata. Mzee alizaa watoto 14, wanaume 4, wanawake 10. Hali ya mzee, mzee alikuwa mtu mwenye kushirikiana na watu sana. Pia alikuwa mtu wa huruma na alikuwa mtu wa kuona mbele na kupenda watu. Asante.
Bon, nawaza mwasikia maisha ya mzee. Hapo tunapita tunaenda kipindi ya kufata. Nawaza hapa kuna waalikwa tofauti, kuna wajamaa, kuna warafiki, kuna wandugu zake na marehemu, wadada, wakubwa zake, kuna viongozi wa serikali na kadhalika. Na kipindi ya kufata sasa ni kusema tutapana nafasi ya kila yeyote ule mwenye anaweza kuwa na neno ya kuzungumza, sa vile témoignage kwa kisa alikuwa akimjua mzee, wala labda alifika hapa juu ya ni rafiki ya mzee.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ndiyo, tunashukuru sana kwa kupata wakati wa kutoa neno ndogo ambalo mkuu wa sekta ya Mutambala ameniambia niseme. Amezuilika kwa ajili ya safari.
Mkuu wa shefu wa sekta alikuwa na ushuhuda mdogo juu ya mzee hapo, akaniambia niseme kama parmi ba chef de secteur baliwahi kutumika mu secteur ya Mutambala, huyu alikuwa conseiller wake. A chaque fois alikuwa akipita hapa kwenda Bafizi, kwenda sehemu zingine huko, alikuwa akipitia hapa kwa mzee kwa maongezi fulani fulani, alikuwa ni mshauri wake. Sasa alichokamata ndani ya mzee na historia ambazo ziko, mzee hakukuwa mtu wa vurugu zaidi, alikuwa rassembleur. Sasa akalomba ile hali ya mzee na kiwaza familia imeherite mzee kwa vitu ya mingi na kwa tabia pia, anatakia jamaa ambayo limebaki liige mfano wa mzee wao. Jamaa ya KASUKULU, jamaa ya Bashim Uma ni ya mrefu, lakini anawatakia muwe na amani na mfanane yule mzee wenu ambaye ametuacha, ama yule mzee wetu ambaye alikuwa mshauri wa sekta ya Mutambala, na ninyi pia muige mfano wa yule mzee. Hiyo ndo neno.
Nawaza watu wamesikia na familia mnasikia. Nasikia kwa ngambo ya familia watu wote ni wazima, wanasikia na wanakubali tutakuwa pamoja na sekta. Nawaza kuko kapita kuma atasema kujina la kapita na ni bakapita ya groupement ya Bashimko Masidi, tunamkaribisha.
Bwana asifiwe. Na sisi machifu de village tumeshukuru sana kwa kupata mwaliko wa kuja kusherekea siku 40 za mzee Charles, kwa sasa anakuwa anaitwa marehemu. Tumekwenda kupongeza kazi ambazo alizozifanya za uongozi bora katika sekta hii ya Mutambala, na tumekwenda kumuomba Mungu na azidi kumulaza mahali pazuri. Huu ni ujumbe kutoka kwa mashefu de village wa groupement hii ya Basimukuma Sud. Asante. Bwana asifiwe.
Asante kwa neno ya kapita. Baada ya neno ya kapita, naweza kualika Mwami Mia akaribie.
Msifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Mwami Meja, niko mwami wa asili ya Bubembe. Tena mie ndo mwenye nakuwa porte parole wa bami ya asili ya territoire ya Fizi. Ninashukuru kwa kufika tena hapa kwa kuya kutinda msiba wa mzee wetu KASUKULU, kwa sababu alikuwa mtu muhimu sana katika hii territoire ya Fizi, précisément mwi secteur ya Mutambala. Na mzee wetu na kizani alitumika kazi nyingi za kiserikali na kazi za maendeleo, na najua hiyo ilitusaidia sana sisi watoto ya Fizi. Na neno yenye mie naweza peleka wenye kuwa jamaa la mzee, na kizani mzee amefariki, ila mzee iko kwa sababu ameacha jamaa, ameacha watoto wanawake, anaacha watoto wanaume. Na neno yenye naweza omba kujamaa kubwa, upendo ni kitu ya lazima. Na kizani muko mnasikia matemoignage yenye batu ya serikali biko banaleta, usiende kuiga tabia ingine yenye mzee wenu hakukuwa naye. Na kitu yangu ya pili, Najua mzee alitumika makazi ya kimaendeleo na leo anatuachia mtu mwenye anabeba matumbo ya watu mu territoire ya Fizi, ni Ingénieur Dalton, na ninaomba tumusapoti kwa sababu she Babembe leo tunakuwa watu bakulombalomba, hatupendi kutumika tena. Wenye wanatandika watu, unaona mwanamke anasinda siku karibuni Juma aende kushamba, watandikana leo, na unakuta ule uchakula utaupokea abutafanya hata siku tatu munyumba na bunaishi. Kwa nini upoteze ule muda wako usikose kwenda kushamba? Kwa hiyo tuapuiye Dalton yenjo mwenyewe anabeba kilimo mu territoire ya Fizi, akingaliki mtoto yetu, tunajua tukimwapuiye na yeye atatusaidia. Na kitu yenye nitamuomba Dalton, ifo na wewe ufungule nini roho ya kukaribisha wale balimai na kubapeleka mbele. Sasa wenyewe mzee alikuwa anafanya, leo anaacha kama ndoo nani yenyewe inaitiwa Coopérative Kopabu, na ile nayo ilikuwa inasaidia watu. Kwa hiyo wewe njoo mwenyewe unatubeba matumbo yetu mterritoire ya Fizi, tunakuomba utusaidie na balimai ya huku ng'ambo za Baraka Etete balipata maprobleme ya mai. Sie tuko kule Kakela materi kingaliki vita, usihangaike fazi ya kulima, ilifo upande kule uongee bakakungu biko hapa, unapata nafasi ya kulima, kwa sababu tumalize njaa mu territoire yetu ya Fizi. Tumbo ndo kitu ya lazima. Kwa hiyo Mungu ailaze peponi roho ya marehemu, na jamaa ibakie na upendo, jamaa isibakie na huzuni. Sasa wenyewe mkubwa alisema pale, muongozi, tubakilie tu kulialia kulialia hata rudi yake. Inaomba sasa tujifunze kisi gani tutalea watoto wenyewe banabakia, kisi gani tutabakia sie benye tuliachiwa, tutaishi namna gani ile.
Asante kwa neno mwami. Nawaza jamaa nasikia mashauri na wandugu marafiki bote wenye kuwa hapa wanasikia ile, tusaidiane kwa maendeleo ya Fizi. Tutaenda karibisha delegation wala délégué wa CS vijana Prestige, basi aseme neno.
Amjambo, kwa jina naitwa Mzee Bilal Pele. Nimefika hapa kwa kuja wakilisha timu ya Vijana Prestige. Kwa jina la president wa Vijana Prestige Mheshimiwa Abwe Rashid Matias na suite yake wapo mpeshe wamenituma nije niwaambie maneno makubwa ambapo Engineer Dalton alifanya mtimu hiyo. Neno la kwanza nawajulisha kama mzee marehemu Kasukulu Kilozo Charles ambaye tunamtakia Mungu amlaze pahali pema, alizaa watoto wa hekima, alizaa watoto wa elimu, alizaa watoto wa hodari, alizaa Engineer Dalton ambaye wa mbele yangu anasema tumwapuye, na sisi pia wa Vijana Prestige tunaendelea kumwapuye. Engineer Dalton alikuwa president wa timu hii muda wa miaka kadhaa. Wakati wake timu ilikuwa vizuri sana, alifanya vitu vingi mtimu, amenunua majezi, ameleta upendo, amefanya vitu vingi na mpaka sasa anasupport equipe. Lakini ubovu wa bahati leo invitation ilifika nyuma, mungeona wachezaji wa vijana wamevaa jezi hapa, mungeona komite ya vijana, lakini invitation imefika nyuma. Ndio amesema kocha wa vijana, trésorier wa vijana ndio mimi nije niwakilishe hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kazi kubwa ambapo Engineer Dalton anafanya mu vijana na ataendelea kufanya vijana, na ndio maana tunaomba familia yote ya Kilozo, familia yote ya Dalton na wengine wote waambatane na timu ya vijana, wazidi kusoutenir vijana. Asante sana.
Na tuko pale tutasaidiana tu na timu ya vijana mpaka mwisho. Tunapita tunaenda kukaribisha tunao mabingwa Salam Club, délégué wa wanaweza pita.
Kaita vile charme be. Juu ya charme nadhani mia kawaida yangu nasemaga lugha gongana. Lugha gongana manake ngala niseme Kiswahili lazima nikumbuke lugha ya nyumbani. Kaita vile charme. Delegation ya mabingwa leo tumefika hapa kwa malengo mawili, ila mtanisamee kidogo, nitachukua dakika 10 tu. Lengo letu la kwanza ni kuacha tunawaambia kuwa bingwa ni nani, na bila kuchosha, bingwa ni kikundi kinachounganisha dini zote, aidha dhehebu zote. Katika sisi mabingwa kuna Wakatoliki, kuna Waislamu na lugha na dini zingine zote, dhehebu mbalimbali. Yaani kanisa yetu kwa kifupi tunaweza kuita ni upendo. Sisi mabingwa tunakuwaga watu wa madecision. Tukisema tutafanya hiki, tutakifanya tu. Chenye kitatushinda seba Fizi. Tunakuwaga tunanyosha mkono Burundi, Tanzania, Uvira, nafasi zingine zote, lakini lengo letu mpaka tulifikishe mwisho. Na kwa kumalizia bila kuchosha, initiative ya Dato Engineer tuko naye mkono kwa mkono, na nzani na masahani yenye yatatumika hapa leo ni masahani ya mabingwa wa salamu. Kaita vile sharmi onakaja.
Bon, tunapita kisha mabingwa tunaenda kualika bazee ya wala kundi ya Luocha, kundi ya Luocha. Na baada ya kundi ya Luocha tutaenda kuita bamambre ya Kopabu. Baada ya bamambre ya Kopabu tutakuwa wengine.
Mwene ombe anjibwe cha ule na activité mpaka tule isherehe ya mwisho ya sukulu ichaula na activité ibyange namwa loocha namwa loocha loocha lwetu namwa malungu malungu ndiyo tuliano usherehe ano ale mzee ule mubuchibwa Dato munda batu umasoka malimu eta nzone ya Fizi yusu bulimi yusu bingi byose byangine ale mzee Dato betu kundila uchalile ano mutumone bino bituli mbakalwa i tatu siala ke bembe lusuku atali muchunge na muwa bubembe na muwa bubembe lino kundi lalo ucha lile kundi lile muongea na batu na lile mube abana amuchunge ibabe ase ube mwambaka onaba ule musala na ube machi ube mtu mzima etine onaba watenganisha naye bonde ube mtu waikana masaala machana na nlumiana Tujobe aba batwase na baba batwilongama na baba tushukuru betu mpaka ile kundi ya buchiwa ya luucha mbubembe na mwali ucha luucha longe na leno lusuku tole ano tatushile alane na ula mzee dato luhusu bulimi nga muli Mungu akopabu eli uno Malinde na ula wetu vile santre ya balaa uli muhuchiwa luucha twalima ndalo chubange tuli sawasawa lu kopabu mbele netu nabe tunuma na kopabu tuli mutake ingila nyao za kopabu beno mwalucha luucha longe nalo mbakala vivyo tunashukuru mbaka twaebwa ino sauti kwa jina la Yesu, amen. Mama letu. Tuko na envelope yetu yenye tunapatia wahusika ni
Kuja kufata ni kundi ya Kopabu, délégué wa Kopabu anaweza pita.
Amjambo. Tunashukuru sana sisi wa Kopabu kupewa na muda kama huu. Najua kama tulitumika mkono kwa mkono na mzee Kasukulu Charles katika cooperative yetu ya Kopabu, na alituachia elimu kichwani, na tunaomba sisi tunaobaki tuige mfano wake.
Jambo wa ndugu wapenzi, nasema jambo tena kwenu. Mimi kwa majina ninaitwa kwa jina la Kabika Mbiduki. Mimi niko Mfuliru wa Lemera. Tena nashukuru jamaa hili kunipatia wakati wa kusimama mahali pahali papa ili nipate kusema neno kidogo kwa ajili ya ndugu yangu marehemu Kasukulu mwenye alituacha hapa kwa parcel. Cha tatu cha kufuata, wakati mimi nilipofika hapa Malinde, sikukuwa najua kama naweza kupata rafiki kama mzee mwenye alituacha hapa mwenye Malinde. Lakini Mungu ndio mwenye alikuwa anaunganisha watu. Wakati tulipendana na mzee kupitia mingazi yenye alikuwa nayo, alikuwa na shamba ya mingazi. Mzee aliniita kama vile mtumishi wake, nilikuwa namtumikia katika shamba la mingazi, nilikuwa namwangushia mingazi bakukata, mimi nilikuwa wakata, lakini wakukamula mafuta walikuwa pale. Sasa wakati tulitumika na mzee kazi ile, mzee akafurahia sana. Nikatoka kidogo, walinitosha kidogo, lakini nyuma mzee tena akanirudisha ile shamba kufuatana na kazi ambayo nilikuwa namtumikia. Na hiyo isitoshe, tulifanya zingine makazi na yeye tena pia. Tulifanya projet naye ya mpunga, nikasimamia shamba yake ya mpunga mpaka wakati ilipandiwa na mpaka wakati ilivuniwa, ni mie mzee akalipenda sana. Tukafanya ingine projet moja ya tomate, nikasimamia kupanda vyote mpaka mzee akanifurahia sana. Sasa kwa maajabu, wakati nilikuwa nafika fika hapa, nilikuwa na wazo nafika kwangu au kwetu, kwa sababu wakati nilikuwa nafika hapo kwa mzee hapa hakuwa na ubaguzi hata. Mzee alikuwa anauza kama ni benye ine, mzee alikuwa anapenda kule benye tatu ni kule moja. Hiyo neno haikumfikia hata siku moja. Kama ni vichika ine ni kule mbili, mzee Kasukulu akule vingine vichika mbili. Hata familia yake mzee alikuwa anapenda mtu akulisema mubaya. Nikizani ile wananijua wote familia. Tukaendelea na mzee vile vile, tukaendelea na mzee vile vile. Wakati mzee alikuwa fika wakati wa kunipatia ujera wa shamba, na mbele nyumba, wakati alikuwa ayanionyesha, alikuwa ananipeleka kwenye shamba lake la Bumba kunionyesha mipaka yake yote.
Ndo nyuma kweli patia nisha kufurahia sana, tulishatumika na wewe muda mrefu na kupatia kazi hii. Akaandika karatasi, akatia kwa kashe, akanipa. Akakuwa rafiki yangu tena akakuwa baba yangu. Pia na mashauri ya nyumba yangu na bibi yangu alikuwa ananishauria tukikorogana na bibi yangu mnyumba. Wakati nilikufa mzee alikufa hapa nilihuzunika sana, tena nililia sana mpaka hivi machozi yangu haitashaka.
Banaume huko wewe walishaoa na bale babibi yabo walisema nabo iko na message banapenda nabo baseme mbele ya watu juu ya mzee.
Hamjambo, Bwana asifiwe. Na sisi tunasimama kwa niaba ya waelekazi wote ya Papa Kasukulu. Sisi kwetu ni regret kubwa sana, maana ni baba alitulea kama vile watoto wake ambao alizaa. Alikuwa mshauri mkubwa sana, alitulea, yaani tunashindwa hata tuseme nini.
Kila mtu amejisikilia. Naona kuna mzee anaonesha kidole, mzee Ayamba. Ayamba. Basi tunakaribisha mzee, basi tutapatia mzee wa familia aongee. Mekaribia kama una neno ya kusema. Tunaongea kwa jina ya jamaa gani?
Mimi naongea kwa jina la wazee wote wa groupement ya Washimukume. Mimi ndo president wa wazee wote. Nilichaguliwa bila ubaguzi. Mimi ndo yamba yamba Tande wetunda. Na yeye anajiita hivyo, lakini mimi niko Tande, yeye hawezi kunikula maisha yake yote, hawezi kunikula. Mimi ndo Tande. Kenye nataka kuambia ni hivi, huyu mzee amekufa, alikuwa mshauri wangu wakubwa sana. Basi ngine nyinyi wote hapa.
Ni kwa ajili ya maendeleo ya hapa kwetu Malinde. Bo, mimi niko Mshimuma na hapa niko basi Muma. Niko Mshimuma wa Kaboki. Kama nasimama hapa ni kwa ajili ya kikundi kinaitwa kwa jina ya Greenland. Tuna miaka 2 tuko hapa Malinde kwa ajili ya kilimo. Na kama nasimama hapa nawakilisha hilo kundi kwa kuona wenzetu wa Kopabu walipata msiba mkubwa sana, na ndio maana nimeona siwezi kaa chini nikose kusema neno moja kwa ajili ya Kopabu. Kama sisi tuko hapa ni juu ya Kopabu, tunakuja kuendeleza maendeleo ya hapa Malinde kwa ajili ya kilimo. Na kwa kumalizia, niko na message hii itatuma mu population ya hapa Malinde kwa ajili ya uharibifu wa maendeleo. Kama sisi tuko hapa na Kopabu iko hapa, ni ajili ya population ya hapa Malinde et ses environs. Tutasema Katanga, Mulongwe, Mukinja, paske wabénéficiaire wa kwanza ni wao, lakini wako na uharibifu sana wa kukata sombe ha, na ile sio mzuri. Kwa hiyo ningehitaji kwa wadada na wamama njoo waharibifu wao hapa Malinde. Wako wanaingia mashamba za maprojet wanakata sombe bila maana yake, sijui niseme nini. Kwa hiyo hiyo tabia wadada na wamama na kaza tena, tupunguze, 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 kwa sababu tuendeleshe mji wetu wa Malinde. Maendeleo, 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 mbele, mbele, mbele. Na washukuru.
Basi tunakaribisha mzee Ali Kilozo ili aweze kutamka neno ya shukrani kwa ndugu zote, kwa participants wote. Asante.
Amjambo tena wandugu wapenzi.
Mimi ndo naitwa Ali Kilozo Leonard. Vraiment napiga mkono wa shukrani huko wengine wenye hawajue Kibembe hapa. Unakuwa nasema sema tu vyako vile juu huko babu. Tunatoa mkono wa shukrani juu ya wandugu, marafiki na majirani benye balitu shindikiza kuanza mwanzo wa kumpoteza mzee mpaka hadi leo tunakuja kusambaza kilio, na vraiment Mungu awabariki. Vraiment musituachilie shie benye tuliachiwa. Tunajua waziwazi kama dunia iko na milango 12 na kuko benye bana ishiaka mu milango 3, milango 6, milango 9, milango 12 benye dunia yabo. Vraiment gisi mulikuwa munajua hali ya mzee, gisi mulikuwa munamutumainia na muzidi pia shi nabo batoto benye tuliachika, mutusogelee juu mutulee.
Mipango wengine yote juu ya gisi équipe yake itaservir batu chakula. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Nyie bote munakuya kutuangalia hapa, haiko shie. Mulikuya wenyewe kujiangalia. Na ndio kila mtu akuwe pale ajione kama iko kwake na iko kwao. Na hivi kuko kidogo yenye tutapartager hapa, haiko ya leo tunaanza, bazee ndio walianzaka. Na ndio tutaanza sasa tena leo hapo kwa saa hii hapo. Huko bilei ndio chakula. Ndio tutaanza kwanza pale, apre kamai kidogo na muziki burudani tunacheza kidogo kidogo. Ndio pale. Bwana asifiwe. Okay.
Kusimama huko.
Wenyewe tumao
Mabingwa ni shujaa wa upendo ae. Mabingwa ni shujaa wa upendo ae.
Sasa ta kama kanyaga tu hapo mbaya.
Tanu cha siku mabingwa ni shujaa wa upendo ae. Mbutwa lolo tole na mubi. Mbutwa ingela nobe iwaya ole obe wa emashami. Aya ole obe wa emashami. Iwaya ole obe wa emashami. Iwaya ole obe wa emashami. Imbutwa ingela nobe ochola rondo lwa sharme. Bokumba bokumba Daltose egle koingela mubinge selema koingela mubinge selema iwa ole
Kama mtasimamia kule jua foto.
Le cœur de Laura Bantinga, Serge Matuna Kintosh, Gay Mamadou, Le Biel, ta beauté comme un passage biblique, Félix, même tes yeux incarnent un mystère qui inspire ma bouche chérie des nouvelles expressions d'amour. Le boss Lionel Oka, garde le ballon jusqu'à la fin du match. Elvis Adidiema, basi ya lelo bazanga tendresse, Nzambe avideste ya quatre génération atie banzoto na yo Bernadette, bolingo na yo antikasi ya motema nanga contre basusi kilete pamba. L'administrateur intelligent.
Malonga. Sawa. Ndio pale. Ndio mnafatana kule nyie wote pale. Acha wote vizuri. Acha wanakula wote watachangia. Malonga. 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 Yes. Patana unapatana ule mchinji. Ingia pale. Okay. Wasaidie sasa kubeba chakula. Wasaidie sasa kubeba chakula. Amsaidie hata wakubwa kisha kubeba chakula pia. Haya. Na maji hapa.
Sasa ungikala nani jusi unaweza ngushana. Au mkubwa kubeba mai. Angeuliza mkubwa guu yake akubeba mai.
Haiko.
Ulize guu yake umbebe.
Utaratibu.
Kisha ndio jiservir onekala china.
Utaratibu.
Kidogo kidogo tu. Nitaomba bangi.
Wewe baki mai, mtu ajifichaka.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Asante, asante. Haya.
Colonel Bernard Bioke.
Utaratibu kanisa.
Tusaidiane, tusaidiane juu ya mavide tafadhali. Mwenye anamaliza kunywa anaacha chupa chini. Tusaidiane juu ya mavide. Mwenye anamaliza kunywa chupa plastiki anaweza beba. Marcel Braruki anaacha chini pale, tutaokota sisi wenyewe. Asante.
Jina langu Peter Kobe Samuel Pende Sandoni.
Mama, angalia mbele.
Utakiaribisha watu na bulevi yako.
Mama, angalia mbele.
Pardon chimbezi. No. Eh? Hautaikala wima, pita huku juu ya kulaver après pale ni servir.
Karibu.
Mule mu masashe kidogo kwa maaki na kwa bisoba kidogo nga tubana lyokuhinda. Nabo pata fashi.
Adolf.
Na? Eh? Nabo pata fashi. Iyo twanya. Basole problème. Atandi bo akana akawa safashi ndaiba boyata ubata na tukali. Sina ushindi.
Hata kunya lutuku sasa mavide na lutuku iko tayari kisha kunya bière, hamna kunya lutuku tena. Niliwaambia mwenye alikunya bière. Leta vide tukunywe pombe tuendelee. Mama mama.
Tulikuwa hapa kwa siku ya leo, hii siku ya posho tariki 21 mwezi wa 5 mwaka wa 2022, ilikuwa juu vraiment ya levée de deuil définitive ya mzee baba yetu KASUKULU KILOZO Charles aliyefariki tariki 1 mwezi wa 4 mwaka huu, na leo tarehe 21 vraiment tuna levé deuil, ile kusema 40e jour ya mzee. Ndio maana unaona umati wa watu, wa ndugu, marafiki, bajirani, bakwe na kadhalika, ba autorité na wengine wote. Voilà, ile ndio ilikuwa lengo kubwa sisi kukutana hapa, na tunashukuru vraiment batu yote baliweza kutuaccompagner mwa hii wakati ya magumu. Sisi kama vile famille Kilozo, famille ya pouvoir ya groupement Basimukuma Sud mu territoire ya Fizi. Asante sana kwa watu wote. Mimi ni Ingénieur Mpunda Batu Kasukulu Dalton, mtoto wa moja kati ya watoto wa marehemu aliyetuacha. Asante.